Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la saba tunapoendelea kuangalia kitabu cha Ahadi, Agano la Mungu la Milele katika robo hii ya pili ya mwaka 2021, tukiwa na somo linalosema Agano la Sinai. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika kwa mara nyingine.
Asante, asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mwokozi wetu na muumbaji wetu, tunaona furaha kwamba umetupatia fursa tena ya kuja kutafakari neno lako. Twakuomba kwamba ututakase na uwe pamoja nasi, ututumie kama vyombo vyako kuzungumza nasi na kuzungumza na mtazamaji na msikilizaji mpendwa. Mjadala huu wa leo ukawe baraka kubwa sana kwetu katika mahusiano yetu nawe, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo.
Asante, asante.
Mchungaji Tuvako, katika somo letu la saba, Agano Sinai, ni kwa namna gani tunaweza kusema Mungu amedhihirisha ukarimu wake kwa watu wa Israeli?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapotafakari swali ambalo umeniuliza, ninaangalia katika mtiririko tunaokwenda kujadili leo wa Agano Sinai, na kiongozi katika mafungu yetu ni Kutoka sura ya 19 aya ya 4, na nitaomba ridhaa yako na mchungaji tulikariri pamoja kwa kurudia baada yangu.
Sawa mchungaji.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri,
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Nilivyowatendea
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
na jinsi
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
nikiwaleta ninyi kwangu mimi.
Nikiwaleta ninyi kwangu mimi.
Hiyo ndiyo Kutoka 19 aya ya 4.
Toka 19 aya ya 4.
Amina. Na inatupatia taswira fulani ya muhimu sana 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 katika hili agano tunalolitafakari juma hili, ambalo kwa kweli napenda jinsi ambavyo kisa kilichotangulizwa katika somo letu kinavyogusa kijana mdogo, mvulana huyu mwenye kulelewa katika nyumba yenye watoto kama 7 hivi. Nadhani hiyo ni uzoefu wa sehemu nyingi katika sehemu zetu za Kiafrika na hasa miaka iliyopita kuliko sasa. Na anatajwa kwamba alipopata ajali akaingia hospitalini, huduma mojawapo iliyokuwa inatolewa kwake huyu mtoto akiwa hospitalini, mtoto huyu mvulana, ilikuwa ni chakula na kukawa na maziwa, anapewa maziwa ya kunywa. Siku moja huyu mhudumu au muuguzi akampatia kikombe cha maziwa, na huyu mvulana akakumbuka maisha yao magumu na umaskini, labda tuseme kule nyumbani, ambapo kwa kawaida asingepata maziwa kila siku, na siku ambapo angepata maziwa alikunywa nusu kwenye kikombe kile, na kisha akamkabidhi ndugu yake amalizie nusu ya pili. Hivyo ilikuwa ni hivyo. Na anapewa kikombe hospitalini, muuguzi anamwangalia, kisha anamvulana anauliza, hivi haya maziwa ni anywe yote?
Ni kiasi gani?
Ninywe kiasi gani? Yule muuguzi kwa kweli, hata ingekuwa mimi, kakabwa na donge kwenye koo, lakini akamwambia haya ni yako yote, kunywa. Sasa unafikiria kwamba katika mazingira kama hayo, huyu ni mtu, ni mtoto. Yeye aliye na ukarimu, ambaye ni chimbuko la ukarimu, anapotufanyia agano kati yake na sisi, anatupa kila kitu bure, tena amelipia hata pale ambapo tulipewa tukaharibu. Na hivyo inaguswa na kielelezo hicho kwa sababu kinanifundisha tunapotafakari juu ya hili agano la Sinai, Tutakapoliangalia katika mjadala wetu leo, tunaangalia pia namna ambavyo vipo vielelezo vya ukarimu usioelezeka wa Mungu kwa Israeli, lakini kwa namna hiyo pia kielelezo cha ukarimu wake Mungu kwetu, upendo kwa vitendo kwa watu wote, tena wote. Wale wanaokubali wanafaidi, wasiokubali ndio wasiofaidika. Na hivyo tunaangalia pia namna sheria inavyokuwa jukumu lenye kuleta furaha. Tutaangalia pia namna ambavyo visa vya Kutoka na katika Sinai vinavyofafanua wokovu wa mtu binafsi. Nashukuru.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo. Mchungaji Mika, sasa hivyo vielelezo ni vielelezo gani vitatu ambavyo alivitumia Bwana vinavyodhihirisha namna alivyowaokoa Israeli kutoka Misri na vinatufundisha nini?
Asante mwenyekiti, na nafurahi kuwa umesema Bwana alivyowaokoa na lugha inatumika kuifafanua. Israeli walipokuwa Misri walikuwa wamezama mno katika upagani. Sasa Bwana anawatoa, na cha kwanza anachofanya ni kuonyesha upendo wake kwao. Anafunua upendo wake kwao kwa dhati na kwa miujiza mingi, ili hatimaye kwa pendo lile kuonekana na kujulikana kwao, walete mwitiko wao, wamkubali kama sehemu ya mwitiko. Na neema yake wawezeshe sasa kuanza kutenda matendo mema. Biblia imetaja vielelezo vitatu, na ningependa kwa sababu siko mbali sana na pale, kimoja kiko katika fungu letu la kukariri ambalo pastor amefanya vizuri kutukaririsha. Umenikumbusha tunavyofanya nyumbani siku ya Ijumaa jioni au ni Jumamosi jioni.
Naam.
Jumamosi jioni anayeongoza mwongozo siku ya Jumamosi jioni lazima atukaririshe. Tena yeye, wewe umetuacha mapema. Anarudia rudia mpaka baadaye anasema haya, kila mmoja sasa apitie, tunajaribu jaribu mpaka wote tuweze.
Sawa sawa.
Nadhani ni kitu kizuri. Fungu la 4 Kutoka 19 anasema kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Cha kwanza ni kuwachukua juu ya mbawa za tai. Nikiri nilipokuwa nasoma nyuma fungu hili, si kama nikusoma nilivyokuwa nalisikia, sikuwa nafikiria juu ya mbawa za tai. Nilikuwa nafikiri juu ya tai anavyokwapua. Sijui kwa nini, kwa namna fulani nilikuwa nimejijengea hivyo kwamba yani Mungu anachosema ni kwamba yani alikuja akawakwapua kwa umahiri ule wa tai eh? Lakini nilipokuwa nikipitia mwongozo huu nikaona nilifanya haraka sana. Imenikumbusha kisa ambacho bahati nzuri wamekiandika hapa, jinsi tai anavyofundisha watoto wake.
Yeah.
Tai wanakaa juu sana, wataalamu wengine wanasema anapokaa ni futi 10,000 kwa uchache kutoka usawa wa bahari, lakini basi juu ya milima mirefu. Na tai ana moja ya vitu anavyofanya ni kufunza makinda yake namna ya kuruka. Kwa hiyo anasema anamchukua kama mgongoni hivi, akiwa ameshika kwenye mbawa za tai, alafu anashuka naye, alafu anashuka ghafla chini hivi na kufanya kuwe na pengo, nafasi kati ya huyu kinda na tai mwenyewe huyu. Kwa hiyo na ana desturi ya kuhifadhi, kudumisha ule umbali. Huyu anahangaika kuelea na kutafuta afike, na yule naye anajaribu kukipu ile nafasi, lakini yuko chini. Chini kule anamhakikishia kwamba kama kuna shida utatua, na akihisi kwamba amechoka anamruhusu anatua kwenye mbawa zake, na nyakati zingine anarudi tena juu naye anashuka tena anafanya vile, anashuka tena anafanya vile. Akiona amechoka anamrudisha, anachukua mwingine na anafanya hivyo. Of course baada ya muda yule mtoto naye anakuta ameanza kuachia, na anasema Mungu Aliwachukua kwa mbawa za tai.
Kuachia mbao. Mm.
Hakuwabeba tu akawaacha, aliwachukua na wafundisha namna ya kuruka, namna ya kutembea. Aliwatoa pale, alianza nao, alafu akaanza kuwafundisha. Inanipa picha jinsi wokovu unavyofanyika. Napenda Adamu alipoumbwa, yani aliumbwa akakuta kila kitu kipo, ndio akaanza kuishi. Ni kama alianza kwa kupumzika, maana naona siku ile Ijumaa baada ya pale anapumzika.
Mm-hmm.
Ndivyo ilivyo, Kristo anatuchukua kwanza, tunatulia kwake, tukishakuwa ndani yake anatufundisha namna ya kuishi kama Wakristo.
Mm-hmm. Mm.
Na Mungu anasema aliwachukua, akaonyesha upendo wake kwao, and then akawafundisha sasa kwamba kwa kuwa mmeona jinsi nilivyo mwema, jinsi nilivyo, na hamna sababu tena ya hata amri ile inaanza kwamba kwa kuwa mmeona nilivyowatoa Misri, sasa hamna sababu ya kutafuta miungu mingine. Kwa hiyo hicho ni kielelezo kimoja, lakini kuna kielelezo kingine, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 10.
Mm-hmm.
32 mstari wa 10 anasema alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho.
Mm-hmm.
Kwa ukiondoa tai, mbawa za tai, kuna mboni ya jicho.
Mm-hmm.
Yaani hata sijahangaika sana kufikiri hii. Najua mboni ya jicho huwezi kuigusa kirahisi.
Mm. Mm-hmm.
Huwezi kuigusa.
Kwamba inalindwa
Inalindwa mno.
kwa
Chochote kinachopita imefunikwa tayari.
mwitiko wa ghafla, reflex act.
Yeah. Yani ile hahitaji kutuma taarifa kwamba we angalia funika.
Ndio.
Na Mungu anasema hivi ndivyo alivyowabeba Israeli.
Yeah.
Amewakuta kwenye jangwa, akawazingira, akawafunika, akawahakikisha wako mahala salama kama mboni ilivyo, na akahakikisha kwamba hakuna agusaye.
Mm-hmm.
Unajua kuna sehemu nyingine ya Biblia inasema awagusaye ninyi ni sawa na anayetaka kugusa mboni ya jicho langu, which means hawezi kutugusa.
Ndio. Mboni. Zakaria. Mm-hmm. Ndio.
Yaani ukiona tumeguswa, maana yake ni kwamba Mungu ndiye ameruhusu.
Mm.
Sasa labda kuna kitu. Unajua kwenye mboni napo kuna wakati unaona si nyusi hizi kamoja kamekatika,
Mm. Yeah.
Kama
kameingia hapo, kwa hiyo inabidi itolewe. Na Mungu anasema kumbe hatuna sababu ya kuwa na mashaka na Mungu wetu, kwa sababu kama hatuwezi kuguswa isipokuwa yeye ndiye ameruhusu ifunguliwe then tungekaa.
Mm-hmm. Mm.
Na ndivyo lugha anayotumia kwamba ni wazingira na kuwahifadhi kama mboni ya jicho.
Mm.
Lakini kuna kielelezo kingine ambacho kimetolewa, labda nisome Hosea 11 fungu la kwanza.
Mm-hmm.
Na kufungua Biblia ni nzuri kwa sababu inamsaidia mtazamaji mpendwa, na yeye anafungua na sisi.
Yeah.
Maana kwa kweli Hosea 11 hii ni 14. Anasema Israeli alipokuwa mtoto, na alikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu atoke Misri.
Yes.
Nilifanya hubiri juu ya pale ambapo Mungu alikuwa anamwambia Musa, waambie Waisraeli, wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa ajili ya msukumo huu nitakwenda.
Mm-hmm.
Na moja ya mafungu niliyoyapenda sana ni fungu hili au maneno haya, hata kama yako kwingine.
Mm-hmm.
Maana Mungu anasema, nafikiri yako Kutoka 4 fungu la 22. Mungu anasema nalikuwa nikimpenda nikamuita mwanangu atoke Misri.
Mm-hmm. Mm.
Unajua mwanao, hiyo ni kitu maalum sana.
Sana.
Inafanywa kwa upendo wa hali ya juu sana.
Sana.
Na mtoto akijua ni baba, ana ujasiri wa aina yote.
Mm. Mm.
Unakumbuka yule mtoto ambaye alikuwa haoni, sijui yule aliye nasa kwenye nani tuijadili hapa, na kulikuwa na moto, watu wa fire wakawa wanasema ruka si na nini,
Mm. Ndio. Ndio.
Yes, okay.
lakini alipokuja baba akasema ruka, kuna kila kitu kimewekwa vizuri.
Mm.
Yani alijiachia Na Mungu anasema nilimchukua kama mwanangu na unajua sisi binadamu tunaweza kufanya makosa, Mungu hawezi kushindwa.
Amina.
Hizi ni ahadi ambazo mimi binafsi zinanipa raha sana, kwa sababu najua anazungumza juu ya Israeli, lakini anazungumza juu yetu.
Yes.
Katika maneno haya Mungu anaonyesha jinsi ambavyo alimtafuta. Na kama ningeisema kwa ufupi, mwenyekiti, ni kwamba Mungu alipeleka pendo lake akalifanya kwa vitendo. Na amesema kwa matendo mengi ya miujiza, na lile tendo likaamsha mwitiko au likikusudia kuamsha mwitiko wa Israeli. Na ndio maana hata walipovuka bahari ya Shamu, wakati wanatembea mle ndani, nafikiri walianza kuimba kama si baada ya pale, mioyo yao ikaruka ndani yao. Kwa hiyo nadhani vielelezo vitatu, mwenyekiti, kama swali lako lilivyouliza, basi tai, bawa za tai na mboni ya jicho na hii ya kutubeba kama mtoto anavyobebwa na mzazi wake mpendwa.
Kama mtoto.
Okay, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Bwana Yehova anahusianaje na Israeli yeye binafsi katika shughuli ya ukombozi wao? Kushuka kwake kuna maanisha nini?
Ninakushukuru mwenyekiti, ninashukuru sana, nimeguswa na namna mchungaji Mika alivyotuelezea juu ya namna Bwana alivyochukua Israeli kama juu ya mbawa za tai, na swali hili linanikumbusha pia namna ambavyo utangulizi umetangulia kutudokezea juu ya ukarimu, ukarimu wa Mungu. Ukarimu ni kitendo kinachotokana na upendo, unakifanya kwa sababu umefurahi kukifanya. Kinyume na hapo sio ukarimu. Unaweza ukampatia mtu kitu, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni fedha, iwe ni huduma yoyote. Lakini kama utakuwa umeifanya bila kufurahi, inawezekana ikawa ulilazimika. Lazima labda ulikuwa unachangia katika namna fulani ya mfumo uliojiwekea au uliowekwa, lakini ukarimu hauna, unakuwa kama vile hauna kanuni fulani inayodhibiti. Ni moyo unaosema tu ni furaha yangu kumfanyia huyu hiki. Ukiangalia maana halisi ya wokovu ambao Bwana aliutenda kwa wanadamu kupitia kwa Israeli na kwa jamii yote ya wale wanaomkubali, unaona pattern au kiolezo. Unaona mfumo huu wa ukarimu ambao umefanywa kwa nafsi, kutoka kwenye nafsi ya Mungu. Umefanywa kwa furaha, kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa, lakini kwa sababu ya upendo ambao maelezo yetu ya vinywa vyetu kama binadamu ambao wenyewe ndio wanufaikaji wa hili tendo la wokovu hayawezi kutosheleza kueleza hakika upana huo. Hivyo neno kiolezo, tunaulizwa sana juu ya neno hili. Ni mfumo, ni pattern, ni kitu ambacho kinaenda kulingana na utaratibu unaoonekana kwa kurudia rudia au unaoonekana kuwa na mtiririko maalum, unaoonyesha kabisa ya kwamba tabia iko hivi. Sasa kiolezo hicho cha wokovu kinatamkwaje? Katika Kutoka sura ya 6 aya 6 na 7 nisome. Mpenzi mtazamaji anaweza akasoma kwenye mwongozo wake pale ukurasa wa 79 au akasoma kwenye Biblia kwenye Kutoka 6 aya 6 na 7 anaposema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Ninachoguswa nacho katika aya hizi mbili ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anajitamka kwa kurudia rudia, mimi. Sio tu swala la kwamba ninawaokoa, mnaokolewa. Ingeweza kuwa katika nafsi ya tatu ya umoja, lakini anasema katika nafsi moja umoja ya kwanza, mimi. Halafu anajitamka kwa lile jina tulilolisema wakati mwingine nyuma ya kwamba hili ndilo jina lake, Yahwe, Yehova, ni mimi muumba wa mbingu na nchi.
Yehova.
Hakuna Mungu isipokuwa mimi. Ni mimi ninayewatoa kutoka Misri, na kwa namna hiyo ninawatoa kutoka katika mizigo, mikatale ile ya utumwa. Kushuka kwake kunaonekana namna ambavyo anashusha ukombozi. Nisome tu pengine ibara mbili hapa katika ukurasa wa 79 anaposema, wakati Mungu anasema na Israeli kupitia kwa Musa, nitawakomboa. Kwa ujumla anasema nitakuwa jamaa wa karibu. Hii lugha ilitumika katika namna ambapo mtu kwa mfano katika mazingira ya kiuchumi au katika changamoto za kijamii aliingia katika shida labda ya deni, akaingizwa katika utumwa ili kulipia kwa lile ambalo alidaiwa. Pale ambapo hakukuwa na mwingine ambaye angeliweza kumkomboa huyu mtu kutoka katika huo utumwa, kwa kawaida aliyekuwa wa kwanza anayetafutwa ni ndugu wa karibu, jamaa.
Jamaa.
Pale alipokosekana huyo ndipo alitafutwa wa mbali, lakini kwa kawaida ni ndugu wa karibu ndiye anayetarajiwa. Bwana anapojiita kwamba anakuja kukomboa, lugha aliyotumia na neno la Kiebrania linamaanisha hiyo kwamba mimi nakuja kwako kama jamaa wa karibu. Ndipo anapomalizia hapa anaposema juu ya ukombozi. Nilipenda Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Pengine tukisoma ni vyema. Timotheo wa kwanza sura ya 2 anapotumia neno hilo kwa namna ambayo yeye anajiweka pale kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 nitasoma aya ya 6 anaposema ambaye, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi. Zingatia hili kwamba hasemi alijitoa kukomboa, yeye ndiye akawa ukombozi, akawa fidia. Yani it's like kwa lugha ya kawaida ungesema katika mahali ambapo fedha ingelipwa, yeye akawa fedha.
Akawa fedha.
Perfect.
Akawa fedha, akawa kile kitu halisi.
Akawa fidia.
Anasema nikajitoa, alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote watakaoshuhudiwa kwa majira yake. Na katika hilo nikomee kwa kusema haya ya kwamba kujitoa kwake hakukukomea kwa kuwa kama anayesimama pembeni na anaagiza watoke, au anayesimama pembeni na kuvuta, lakini anayeingia katikati na kuwa kile hasa ambacho akiwa hicho hakuna tena kingine kama hicho. Anakomboa na anakuwa hicho. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Ni kama kauli nyingine ya kusema kuwa Mungu alishuka akatuokoa.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, Mungu alishuka akatuokoa. Unataka kuzungumzia huku kushuka?
Kwa kweli amenipeleka mbali. Yehova, Bwana Yehova, yule ambaye anasema mimi niko,
Ambaye niko.
ambaye niko. Na hii ndio lugha aliyotumia alipokutana na Musa, eh?
Yeah.
Na Yesu pia aliitumia I am.
Yes.
Kabla Ibrahim hajawepo.
Aliitumia pia. Kwa hiyo nadhani moja ya vitu vinavyogusa nikafikiri ile aliyosema anashuka kwa vile vielelezo ndio namna hii sasa. Ameshuka kama Mungu akaja katikati yetu. Akajitangaza alivyo, lakini akashuka yeye mwenyewe kuwa fidia. Nadhani kwa na tafakari hiyo mwenyekiti inagusa zaidi. Sio kwamba alitoa, alishuka akadonate akaenda. Interest hapa kubwa ni kwamba anataka uhusiano na anakuja kuhusiana. Kwa hiyo kama tunataka kumfanyia Mungu kitu, tusimpelekee fedha kwanza, tumpelekee uhusiano kwanza.
Sawa sawa.
Yaani yeye alitaka kwanza uhusiano. Interest nzima ni uhusiano, na ndio maana anakuja Kwa staili hiyo yeye, na yuko tayari kutoa chochote, na anakuja yeye anataka uhusiano.
Mm.
Na hiyo ndio ilikuwa inanigusa zaidi kwamba hoja hapa ni uhusiano aliyoleta, na uhusiano ndio anaotaka amshe ndani yetu.
Mm. Amen. Mm.
Amina. Sasa Agano la Sinai linadhihirisha nini kwa namna lilivyohusu mtu mmoja mmoja? Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Naona nilimezwa kidogo na mjadala huu wa pasta mpaka nikataka kusahau Sinai na yenyewe.
Mm.
Moja ya mahala panapogusa zaidi ni kule Sinai, na labda mwenyekiti nisome haya chache katika sura ya 19 ya Kutoka.
Ndio.
Mm.
Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Mm.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Israeli na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu.
Mm. Mm-hmm.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Mm. Mm.
Kuna ni sura yote hii actually mpaka sura ya 24.
Mm.
Lakini nadhani swali lilikuwa linalenga kwamba kundi alilozungumza nalo, nitaka nihitimishe kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 29, mwenyekiti.
Mm. Mm.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 10 hadi wa 13 anasema hivi: leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu, tumie vijana vyenu, na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano na Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyapo nawe Bwana Mungu wako hivi leo.
Mm.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la saba hili, Agano la Sinai, Agano Sinai. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la saba, Agano Sinai. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na tunaporejea tena Mchungaji Tuvako atatusaidia Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6. Inatuambia nini kuhusu wokovu kwa matendo?
Nakushukuru mwenyekiti, ninashukuru kwamba tunayo fursa tena ya katika mwendelezo huu mzuri wa habari nzima ya Agano la Sinai kuangalia hii aya au kifungu hiki cha Kutoka 19 aya ya 5 na ya 6, na inakuwa kana kwamba tumekaa hapa sana, lakini ndipo penyewe ambapo Bwana amekusudia tupate kauli za agano zinazojikita katika kusudio lake kwa ajili ya watu wake.
Naam.
Upendo wa Mungu unaoelezeka kwa namna ya kina sana. Aya ya 5 na ya 6 kwa ajili ya manufaa yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaweza tukasoma pamoja. Ninasema Kutoka sura ya 19 aya ya 5 na ya 6. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwamba ni ya matendo, ninashukuru kwa swali zuri, lakini naona kama vile ni kinyume cha hivyo.
Mm.
Ni kweli kwamba kwa kuangalia kwa haraka ungekuwa unatamani aseme upende usipende mtakuwa watu wangu.
Mm.
Mm.
Si nimewaumba halafu nikawatoa kwenye utumwa wa Misri kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu, hamna cha uchaguzi mwingine, ninyi ni wangu tu.
Naam. Mhm.
Mm.
Lakini sivyo, hasemi kwa lugha hiyo, hasemi kama asemaye nimekulazimisha uwe hivi. Anasema kama anayependekeza kwa watu hawa kwamba kwa sababu mnajua tulipotoka. Unajua kuna msemo ambao wanandoa hufundishwa mara nyingi kusema kwamba wakati mwingine mnapokuwa mnapitia changamoto, kumbushaneni mmetoka mbali kiasi gani. Inabariki kusema, lakini unakumbuka tulikotoka eh? Kumbuka tu jinsi ambavyo tumependana, na alafu tuangalie pamoja hili kwa namna tena mpya leo. Na hivyo Mungu anawaambia Israeli, look, we have come a long way.
Mm. Mm.
Tumetoka safari ndefu pamoja tukafika hapa. Na hasemi kwamba atawabariki kwa sababu ya kile ambacho watatenda. Anasema nitawabariki kwa sababu mnaamua kutii sauti yangu,
Mm.
Mm.
na mnapotii mtakuwa tunu kwangu kweli kweli, kwa sababu mnavuna matokeo ya uchaguzi wenu. Mimi nimeshatoa uhuru wote, mkichagua kutonitii ni uchaguzi wenu, sikulazimisheni, lakini mnafanya fursa ilete manufaa au isilete manufaa. Unajua, ninapoiangalia hii sehemu ambayo ipo ukurasa wa 81, ninakumbuka uzoefu binafsi. Niliwahi kuugua jino.
Mm.
Ni uzoefu mchungu kwa wote ambao wamewahi kulipitia hili, na sijui uzoefu mwingine kwa kina mama wana uzoefu wao wa maumivu makali.
Mhm.
Juzi nilikuwa naongea na binti ambaye ni mke mwenza tuseme wa binti yangu, na akawa ananieleza kwa sababu ya uzoefu wa binti yangu aliyoupitia katika kuzaa, na bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri sana kwa huyo mtoto, lakini binti akabaki na Mungu alimuokoa.
Okay.
Mm.
Na ndipo huyu mwingine anaponieleza, tuko pamoja pale, tuna uzoefu mzuri wa kifamilia.
Mm.
Akasema, baba, ngoja nikwambie, unajua ninyi wanaume hamjui maumivu tunayoyapitia.
Mm-hmm.
Nikamwambia mimi nachojua, uzoefu naojua mimi ni uzoefu wa kuugua jino.
Mm.
Mm.
Basi kwa ufupi nisiende sana katika huo ambao siujui, niende kwa ule ninaojua. Na ninachojifunza nilipopata huduma ya huyu daktari wa meno, akasema lazima tukutie ganzi hapa ili tushughulike na wewe katika hili zoezi la kukusaidia upone, ama ni kujaza, kama ni kuondoa wanaita root canal, mzizi wa
Mm.
Mm.
jino, au ni kufanya huduma yote ambayo itakupa nafuu. Na kwa kuelewa jinsi anavyoweza akashughulika nayo, nikamuomba kwamba lakini hebu nikuulize, kwa nini tu msifanye ile wanaita general anesthesia, yaani nilale kabisa tu?
Nusu kaputi.
Mm.
Akasema hapana, hiyo hatufanyi.
Mm. Mm.
Sababu ni moja, tunahitaji ushirikiano wako.
Mm.
Oh.
Tukikupatia hiyo wanaita nusu kaputi, ili ulale kabisa, nitakwambiaje fungua mdomo?
Nusu kaputi. Mm.
Oh.
Maana huna habari. Nitakwambiaje geuza hivi? Nitakwambiaje tema?
Nitakwambiaje? Unajua ile huduma inavyohitaji ushirikiano. Kaambia, oh, nimekuelewa. Basi hiyo unayoiweka hapa, maana wanaita local anesthesia, ambayo ni kuua ganzi, kuweka ganzi kwenye eneo lile tu husika.
Anesthesia.
Basi naomba uhakikishe kwamba nimepata ganzi ya kutosha kabla hujafanya hiyo kazi. Maana hayo maumivu sipo tayari kuyapokea. Na kweli alifanya vyema. Lakini ninachozungumzia hapa kwa ufupi ni ule ushirikiano, kwamba ni kwa faida yangu, ndio maana sipewi kaputi, nusu kaputi, ili niweze kutoa ushirikiano. Anayefanya huduma hiyo ni yeye daktari, lakini anahitaji ushirikiano wangu ili nipone. Huduma ya Bwana Mungu kwa ajili ya kubariki Israeli ilikaribisha ushirikiano wao. Nimeweka baraka hapa ili uifurahie, hebu itika, tii. Na unapotii unakuwa tunu kwangu, halafu nitakufanya kuwa baraka. Nimalizie kwa kuangalia haya yanayotajwa kwa ufupi hapo kwa kama hivi ifuatavyo. Kama Kutoka 19 aya ya 5 na 6 ilivyoeleza juu ya swala hili la kuchagua na kutii, kushika agano na hivyo kupata vyote, kwa sababu vyote ni mali ya Bwana. Warumi sura ya 3 aya ya 19 hadi 24 inasema, ninajua wote mmetenda dhambi na hivyo hamstahili utukufu wa Mungu, mmepungukiwa hilo. Kwa namna ya pekee anaunganisha hilo mwandishi pia kwenye Warumi 6 aya ya kwanza na ya pili, anasema sisi hatuwezi kupokea haki ya Mungu tukiwa hai katika dhambi. Sharti tuifie dhambi. Tukiifia dhambi, basi tutakuwa hai katika yeye. Na ndipo hatimaye tunajua ile Ufunuo sura ya 14 aya 12 inapozungumzia wale watakaoirithi nchi ni wenye subira. Subira inaonekana kwa kuishika amri ya Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hii ikimaanisha ya kwamba yeye anawawezesha wana wa Israeli, anawawezesha Israeli ya kiroho tuliopo katika kupokea baraka kwa sababu tumekubali kushirikiana naye. Anasema hapa, yeye anasema akijenga uhusiano wake kati yake ye Mungu nao kupitia katika ukombozi wake. Na huo uhusiano haukomei katika roho au moyo, unahusu mwili, unahusu kuwekwa huru kutoka utumwani, unahusu hatima ya milele, unahusiana na maisha yao kwa ujumla. Bwana alitafuta kuwainua hadi katika kiwango cha juu cha kiroho, kiakili, kimaadili, kitakachowafanya watu hawa wawe wa kustajabiwa katika ulimwengu wa zama hizo na baadaye. Yote haya kwa ajili ya kusudi la kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Jambo la pekee walilohitajika kufanya katika mwitikio wao ni kutii.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, ni kwa namna gani kauli ya Israeli ya Kutoka 19 mstari wa 7 na wa 8 ilishindikana kutimizwa? Je, ingepasa wasemeje?
Asante mwenyekiti. Ukitazama swali unaloniuliza na swali alilokuwa anajadili pasta, basi yamekaribiana kama mafungu yenyewe yalivyo. Yeye ameishia la 6, mimi naanza la 7 na 8. Na huenda ni yasome.
Naam, Pastor.
La 7 anasema Musa akaenda akawaita wazee na wa watu, akawafunulia maneno hayo yote. Yapi? Hayo ambayo sasa pasta alifafanua. Kwamba ikiwa tu mtakubali kutii, ikiwa mtaonyesha ushirikiano, akasema kwamba mtakuwa tunu.
Itakuwa tunu.
Na wao sasa fungu la 8, watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Ukiishia hapo nadhani inasikika vizuri.
Maana wameitika. Lakini mwandishi amependa tujadili kidogo jambo hili kwa upana zaidi. Nilipenda ile pastor ulikuwa unasema yote wanachohitaji ni kutii tu. Lakini mimi nasema hata sio kutii tu. Wanachohitaji ni kumruhusu awawezeshe kutii.
Amen.
Amina.
Amen.
Na hapa linakuja swala la imani.
Yeah.
Katika Biblia kuna aya nyingi hasa kwenye Warumi zinaonyesha wakati watu wa Mungu walipoitika wakitaka kutenda bila imani.
Mm-hmm.
Mungu tusome aya angalau tatu. Warumi 9:31 32. Warumi 9:31 na 32 anasema, bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya lile jiwe likwazalo.
Mm-hmm. Mm.
Walikuwa na sheria ya haki, lakini wakaifuata kama vile wanafanya matendo. Basi hawakuipata, hawakufika kwa sababu hawakufuata kwa njia ya imani.
Mm.
Na inahitaji kutafakari. Hebu nenda fungu la 3 sura ya 10 Warumi pale pale. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Mm. Mm-hmm. Right.
Yaani wao wanataka wathibitishe kwamba wao ni wenye haki.
Mm-hmm.
Kumbe walichohitaji ni kupata haki ya Mungu.
Mm-hmm.
Hawakufika. Kwa nini? Kwa sababu hawakuenda kwa imani. Waebrania 4 mstari wa kwanza na wa pili atanisaidia pia kusema hili. 4 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani yao waliosikia.
Mm. Mm.
Tatizo lililojitokeza ni kwamba halikuchanganyika na imani yao waliosikia. Ukisikia hivyo unadhani tu ni kule kusema kuamini. Lakini ni kweli kwamba kuamini maneno ya Mungu na kujisalimisha kwake.
Mm. Mm.
Tumezungumza sana kwamba Nuhu akapata neema.
Mm-hmm.
Na tukasema ile neema inazungumza pia juu ya uwezeshwaji. Kwamba alipoambiwa kuna hiki akajisalimisha. Na alipojisalimisha Mungu akaingia akamwezesha.
Mm-hmm.
Akaishi. Na hata akaitwa kwamba alikuwa mtu mwenye haki kabisa, mkamilifu. Na ingawa hapo hapo alikuwa anahitaji neema. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ili tupatane na Mungu, kwa sababu Mungu anataka uhusiano. Haya maelezo ambayo pastor umeyatoa hapa yalikuwa mazito. Yote ya kwa kusudi la Injili, wahubiri mataifa, wafanye kazi ambayo Mungu alitaka.
Mm.
Mungu anataka sisi tukubali, tujisalimishe kwake ili kwamba atutumie kama anavyotaka. Na hapa ndipo palipo na Ukristo. Mara nyingi huwa ninaogopa sana tunapokaza mno, nataka kwenda mbinguni. Natamani kwenda mbinguni. Ni kweli tunatamani kwenda, na tukimaliza maombi tunasema Baba utukumbuke.
Mm.
Na tunakaza sana, kuna barabara za dhahabu, milango ya lulu, bahari ya kioo, sijui matunda yale ukila huwezi kufa. Kuna incentive nyingi. Kuna vitu vingi vinavyovuta na kutufanya twende. Natamani angetokea mtu atufanye tuwe tunasema nataka kwenda kwa Yesu.
Amen.
Nataka kukaa ndani ya Yesu. Nataka Yesu akae ndani yangu. Kwa kweli mimi nafikiri mkazo mzima wa mahusiano yetu na Mungu ungekuwa ni kupambana kujisalimisha ili Yesu atutawale.
Amen.
Kila tunapoamka, tunapotembea, kumwambia ni kipi kama kuna ambacho sijaweka kwako na ni maana haya mengine ya kufanya ni yake. Haki tutakayopewa ni yake, uwezeshaji utatoka kwake, jina litakalotangazwa ni lake. Na hata hivyo mwisho wa yote tunachotafuta ni kupata nafasi ya kwenda kukaa na yeye. Sio kizuri pale sio barabara za dhahabu maana za nini, kizuri ni yeye. Na ndicho kinachokazwa hapa. Na hii ndio changamoto iliyopata wenzetu wengi. Kuna mafungu mengine ya Biblia ambayo ukiyasoma unaweza Warumi 3:23 labda nisome kwa sababu ipo karibu na mahala nilipo. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anachojaribu kutukazia ni kwamba hata tungefanya jitihada za namna gani kufanya ya kwetu, hakuna atakayefaa kwenda mbinguni. Haki pekee, yani lugha rahisi ya kibiblia, ni kwamba kwa ajili ya dhambi iliyoingia ulimwenguni kupitia kwa Adam, wote tunastahili kufa.
Yeah.
Yani tena sio kifo cha hivi, wote ni kufa milele. Ujanja pekee wa kuingia ni sisi kuingia ndani ya Yesu atuvushe. Hata kama tunataka kwenda mbinguni, tunachohitaji ni kwenda pale, sio kujaribu kumfurahisha. Na kinachosema kwa wenzetu hapa, Mungu alichokuwa anatafuta kwa kufanya vile kuwabeba kwenye mbawa zake
Ndio.
ni kuamsha shauku ya kusema tunataka kuwa chini yake, tunataka kuwa wake, nataka kujenga uhusiano naye. Sio kwamba tunataka kutimiza masharti yote anayotaka tufanye, sio hiyo. Na kwa hiyo ambacho tungelilia zaidi ni kuwa na uhusiano naye, na tuna ushahidi mwingi unaoonyesha hivyo. Kwa hiyo kilichofanya wenzetu hao wakashindwa kutekeleza ni kwamba wao walijitahidi kutafuta kutekeleza masharti badala ya kujitahidi kujisalimisha kwa Mungu ili Mungu awawezeshe sasa kuishi vile au kutii kama vile alivyotaka au kuwapa haki na utii kwa njia ya neema yake.
Amina, na kushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ungeingia katika mkataba na Mungu kulingana na ahadi zake, ungeleta nini katika ubia huo kati yako na yeye?
Wow, nashukuru mwenyekiti. Swali gumu kidogo kwamba ningeleta nini katika mapatano ya kimkataba kati yake na mimi. Kwanza nafikiria kwa muktadha wa somo letu la juma hili, ninatambua ya kwamba ni yeye ambaye ametenda kila kitu. Yeye anayelianzisha na kutimiza. Ni yeye ambaye bila yeye singekuwa na tumaini lolote. Kwanza tu, bila yeye singekuwepo. Na bila yeye ningeshapotea, licha ya kwamba alinifanya nikawepo. Sasa unapofikia katika mazingira ya kimkataba, swali hilo linakuwa zito tu kwa sababu, sio tu kwa sababu umeshaingia kwenye shida, lakini kwa sababu kwanza huna cha kumlipa. Kwamba kama mkataba ungekuwa na majukumu yanayofanana au yanayolingana pande mbili, mimi singekuwa na hata kidogo cha kufikia robo ya kile ambacho yeye anatoa. Lakini kuna kauli moja inanivutia hapa kwenye ukurasa wa 87, ambayo kwa kweli inawekwa katika mfumo wa swali, ambalo kabla ya hilo swali kuna haya maelezo ya msingi ambayo yalinibariki sana. Anaposema kwenye namba 2 pale, kabla ya kusaini mkataba ni sharti usome matakwa yote na masharti yake yote.
Yote.
Bali Mungu anapofanya agano huwa wazi kabisa. Hakuna matakwa na masharti au haja ya kufasiri au kutafuta kugundua yaliyofichika. Nilikuwa nikisoma hii nikakumbuka katika namna ya kununua vitu, wakati mwingine kuna masharti ambayo yanafanyika kama mkataba, hasa pale ambapo unachukua kitu kwa mkopo, ambapo unalipa pole pole. Na katika nchi fulani nilishuhudia ya kwamba unaponunua gari Wanaweka yale mambo magumu katika print, katika maelezo madogo sana, yaani herufi ndogo kiasi ambacho ni rahisi kuzipuuzia hizo, yani yale maelezo ni rahisi kuyaruka na kuangalia haya ambayo ni ya muhimu kwao wao wanaotengeneza huu mkataba ili uweke sahihi.
Madogo sana.
Na unajua mara nyingi wanatuambia, kuna mwenzetu mmoja alifanya utafiti juu ya swala zima la manunuzi, kwamba mara nyingi tunapofika kwenye hatua ya kununua kitu ambacho tumeshachangamka tunakitaka, huwa yale mapatano hayabebi uzito kwa mnunuzi kama ambavyo ingepasa yabebe. Maana anakiangalia kile kitu zaidi anavyoangalia yale maandishi, kwa sababu anaambiwa na yule mwenye kuuza kinakwenda kuwa chako sasa hivi, na ile shauku inamfanya asione zile small print ambazo zipo katika maandishi madogo ambayo yapo katika mkataba husika.
Makubaliano.
Wanapenda kufanya hivyo kwa sababu ni mtego kwako unayenunua, na kwa sababu imeandikwa, licha ya kwamba hukuangalia kwa makini, utafungwa na ule mkataba kwamba lazima ulipe kwa kiasi husika kila mwezi mpaka mwisho. Sasa naona mazingira kama hayo ndiyo yanamfanya pia mtunzi wetu wa mwandishi wa mwongozo huu kuweka maelezo haya vizuri ya kwamba hii hufanyika, lakini katika mazingira ya Mungu anapofanya maagano haweki herufi ndogo, anaweka wazi, anaweka kwa herufi kubwa, anaweka kwenye bango ili unayesoma uelewe mpaka herufi, mpaka na nukta ya mwisho ya maelezo husika. Maneno yake ni mwendelezo wa hitimisho zenye mamlaka. Badala ya kusema utafanya, anasema nita, nita, nita. Kwa mfano katika Kutoka sura ya 6 aya ya 6 na ya 7 ambayo tuliangalia nyuma, anasema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Na katika mwitikio huo, kitu kinacholeta ubia ni mimi kusema asante. Kwa kweli ni mimi tu kushukuru. Ninashukuruje? Ninampa maisha, ninampa moyo wangu na kusema basi chukua. Maana kwa kweli kutii, kama ambavyo mchungaji amelieleza hivi punde alipokuwa akizungumzia ile Kutoka sura ya 19 aya ya 7 na ya 8, unapotii kwa Mungu ni kumwambia tu pokea kile ambacho ni shukurani ya maisha yangu. Nitawezaje kulipa? Siwezi. Ni shukurani kwako kumkuambia tu na kupatia maisha uyatawale. Na kwa maneno haya, unachokuja nacho katika ubia huu ni maisha. Ni kumwambia Bwana asante, ninatambua kafara yako kwangu, wewe sasa tawala. Hivi yale yatakayokuja kama matokeo ya kukabidhi maisha yangu kwake ni matunda ya makubaliano ambayo yanakuwa kwenye mkataba husika.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ndiyo Mchungaji Mika kwa ufupi.
Asante, nitaka nimwondoe mtazamaji mpendwa wasiwasi. Akiitwa kuingia mkataba na Mungu aingie.
Amina.
Sasa Mungu, mikataba mingi na vitu vilivyofichwa kijanja, ndio maana wewe inabidi vipitiwe na wataalamu kabisa.
Yeah.
Mwanasheria.
Lakini Mungu ndiye anaye advertise yote, ndiye anayeleta, na shida yake ni kwamba yeye Mungu anataka mtoto wake. Hii ndio kitu kiko wazi tu. Nataka mtoto wake arudi nyumbani akae afurahie. Alafu haya maneno tunaimba, Mungu ni mwema, ndivyo alivyo.
Amina. Amina.
Amina.
Yaani yeye ni mwema, yani ni mwema, maana ya wema yote inafasiriwa hapo hapo.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna mahala wewe hata uhitaji kuuliza maswali, nafikiri ndio maana kina Ibrahimu alipojua tu hiyo ni sauti ya nani, ni ya Mungu. Nataka uende mahala usipopajua, akaanza. Kwa hiyo kwa Mungu namtia moyo mtazamaji mpendwa, kama hujafanya uamuzi wa kuambatana naye, anza tu.
Amina.
Anza mara moja. Anza tu alafu utatuambia.
Sawa sawa. Amina. Nakushukuru Mchungaji Mika kwa nyongeza hiyo, nawashukuru sana wachungaji.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha Agano Sinai, somo la 7 katika robo hii ya pili ya mwaka 2021, tunayoangalia kitabu cha Ahadi, Agano la Mungu la Milele. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika siku ya leo. Tumeona jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yetu tukimpa tu mioyo yetu. Basi nikualike uhudumu kufuatana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni na siku ya Sabato saa 4 kamili asubuhi, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, mtakatifu, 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 Mungu muumba wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, pokea sifa, pokea shukurani, pokea ibada. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni upendo, umedhihirisha ukarimu wako kwetu. Tazama ambavyo umetubeba kama tai alivyobeba makinda yake. Tazama jinsi ambavyo umetutunza kama jinsi unavyotunza mboni ya jicho lako. Tazama jinsi unavyotuchukulia kama watoto wako. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa ajili ya uhai huu na kwa ajili ya furaha ulioiweka mbele yetu. Tunakuwekea mbele yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili anapojitoa kwako, jina lako lipate kuakisiwa maishani mwake. Tusaidie kujiachia mikononi mwako na kwa namna ya pekee kufurahia baraka ulizozikusudia kwa ajili yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Eloina Edward akituchanganyia picha Abishagi Mpoki na mafundi mitambo yetu Donald Fisco na Eli Hakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.
Amen.